Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Tukio ambalo limezua gumzo leo Arusha ni hili la kijana anaendesha bodaboda kukutwa kwenye zizi la kufugia kondoo akiwa na kikopo ambacho kinadaiwa kwamba kilikuwa na dawa, lakini pia kukutwa na ndala au viatu vinavyodaiwa kwamba ni vya mama yake huku akiwa hajavaa nguo yeyote. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na baba mwenye nyumba ambaye alimkuta kijana huyo, anasema alimkuta uchi wa mnyama na alipomsemesha kwa sababu anamfahamu, alidai kwamba ametumwa na mganga kwa ajili ya kufanya hayo yote. Tumsikilize baba mwenye nyumba ambaye ni anamiliki banda hili, lakini pia tutawasikiliza baadhi ya watu ambao walimuona kijana huyo majira ya usiku mara baada ya kukamatwa na kukimbia akiwa uchi.
Kwa jina kwanza naitwa Leng'ina Olodi Molel, ni mkazi wa hapa Sombetini. Mnamo saa 5 na kama na nusu hivi
Ongea kuchangamka kidogo ehe.
huwa niko na kijana wangu hapo ndani, nikamwambia kuku wao wanapiga kelele, nikamwambia kuna nini huko? Au kuna mtu anaiba kuku? Akatoka. Alivyotoka na tochi ndio akamkuta huyo kijana yuko huko ndani anawanga kwenye zizi la ng'ombe. Ameshamzini kondoo hapo, alikuwa ameshazini kondoo yuko na madawa yake ameshakoroga kwenye kibobo hichi. Baada yule kijana kumwambia wewe fulani kwa unafanya hivi, akamwagia ile nini hiyo dawa, akamwagia usoni. Yule kijana akarudi nyuma. Mimi nilikuwa nimevaa nimetoka na buku tatu. Nikasema ngoja niingie hapo nichukue silaha kuweza kumtandika huyo kijana. Kile kitendo baada ya kumfungia mlango kwa nje, kurudi hivi akawa amepita kwenye paa. Yuko uchi wa mnyama. Kwa vitu vyake ndio hivi, tukamfuata mpaka kwa mama yake, wazazi wake.
Vinyanywe.
Tukamfuata kwa wazazi wake. Akasema kwamba ametumwa na mganga. Tumwa na mganga hadi afanye mambo yao. Lakini hivi viatu unavyoviona hapa, hivi viatu ni vya mamake mzazi. Tukamhoji mamake viatu nani alimpa, akasema sijui, lakini viatu vya kwangu mamake anavyoelezea hivyo. Kwa hiyo inaonekana kuna communication kati ya huyu kijana na wazazi, kwa sababu kijana ni mdogo sana. Kwa masuala ya ushirikina kwa kijana kama huyu, kwa kweli hawezi kuwa na akili kama hiyo kama hana ushirikiano na wazazi.
Huyu kijana ana umri gani?
Ni kitu kama ana kama miaka 20 kasoro hivi.
Huyu kijana unamfahamu kabisa?
Anaitwa Zawadi.
Anafanya kazi gani?
Ni dereva Toyo.
Unamjua?
Namjua kabisa.
Anapaki wapi?
Anapaki hapa Magogo.
Barabarani.
Barabarani.
Ulivyomuona ulimkuta ndani akiwa amevaaje?
Yuko uchi wa mnyama.
Na mpaka sasa hivi amekimbilia wapi?
Si haijulikana alipokimbilia.
Vijana wa bodaboda hapo mkiwauliza wanasemaje?
Wanasema wamuoni.
Na bodaboda yake alikuwa na bodaboda au alikuwa uchi?
Alisha yuko uchi wa mnyama. Bodaboda alishaenda kupaki nyumbani kule. Kwani nimemkuta yuko uchi wa mnyama huko ndani. Ni kwamba hakutaka mate ya kondoo, ni kwamba ni ushirikina, kwa sababu baada ya kumaliza zoezi lake lile la kumzini kondoo, iko na kikopo chake cha dawa hichi hapa kinachoonekana hapa. Baada ya kijana kumwambia wewe fulani kwa unafanya nini hapa, ndio akamwagia nini ile dawa usoni. Huyo kijana kurudi nyuma, ikabidi nimfungie mlango kwa nje ili sasa nije kumwarrest. Akawa ametokea kwenye upenyo wa paa la bati. Tukamfuata na wazazi wake, kumfuata kule, tukamkuta kule kwa wazazi wake. Ameshavaa nguo zingine. Akaulizwa kwa nini unaenda kufanya hivi? Akasema ni mambo ya kishirikina, ametumwa na mganga afanye vitu kama hivi. Kwa hiyo inaonekana kuna mawasiliano kati ya wazazi na huyo kijana, kwa sababu kijana ni mdogo kuhusiana na masuala ya ushirikina, ilikuwa bado hawezi kuwa na future hiyo. Kwa sababu hata hivi viatu unavyoviona vya mamake mzazi. Na maana una communication kati ya huyu kijana na wazazi wake.
Hiyo bukta ni ya nani?
Ni ya huyu bwana huyu.
Huwa anaivaa.
Anaivaaga kila siku. Yeye.
Ame?
Amekiri ni yeye na tulimuona kwamba ni yeye kweli. Na kopo lake la dawa hili na mfuko alikuwa amewekea dawa ndio hii hapa.
Vijana wenzake wa bodaboda mbona kama wanakimbia kimbia?
Wanakimbia, ni wanaogopa tu lawama, lakini hali halisi ndio hivyo. Hizi nguo mimi nilikuwa nataka nipeleke kwa mwenyekiti, lakini naona itabidi warudishiwe wazazi wake, kwa sababu hivi viatu ni vya mamake mzazi, arudishiwe. Mimi nilikuwa na rai arudishiwe, tumrudishie.
Naitwa Dogodie Kivale. Au kumtani jana alikutwa na kijana mmoja aitwa Aleni akiwa yuko kwenye zizi la ng'ombe pale akiwa anafanya ya kwake.
Kwenye kondoo, kwenye kondoo. Pale alikuwa mimi ninavyoona pale alikuwa na wanga. Lakini ndio hivyo. Anawanga pale vile. Alikuwa na wanga.
Ni mtu mnamjua?
Mtu tunamjua na tuko naye hapa kijiweni masaa mengi sana.
Anapaki toyo hapo. Uone labda alikuwa anawachawia labda nyinyi msipate
Ndio hivyo yani, maana majanga matatizo kila mtu anapata hapa kila siku. Hatujui shida ni nini.
kwenye kijiwe.
Watu wanadondoka kila siku na toyo. Sasa kumbe shida itakuwa ni yeye tu, maana ndio hivyo yani.
Wanakufa au inakuwaje?
Watu wanaanguka na toyo anavunjika tu, mwingine anakwaruzika nini.
Yeye ameingia kwenye hicho kijiwe muda gani?
Ni siku mingi sana. Mimi mwenyewe nimemkuta.
Hiyo ya toyo ya mkataba nayo ikoje?
Kwenye bike yake ya kwake alivyochukua au za kwetu.
Za kwenu nini mnashindwa kulipa mkataba na nini?
Mwaka jana, lakini ndo watu walishindwa sana. Watu wengi, ila alimaliza.
Yaani ielezee hiyo kwamba yaani kwamba ikoje?
Kwamba
Kwamba watu wanachukua toyo wanashindwa kulipa hebu.
yani inakuwa hivi, watu wakichukua bike mkataba, zile siku za mwisho ndo wanashindwa mkataba. Siku za mwanzo na za katikati zote anamaliza.
Kijana mtataka aendelee kupaki hapo boda boda.
Si hatumtaki tu, maana yeye haifai. Hatumtaki tena mjomba wangu.
Kuna hivi vitu vimekamatwa kwenye hiyo.
Hii nguo tunajua ni ya kwake, suruali tunaijua na viatu hivi hapo ni vya mama yake, amesema jana. Viatu.
Hiyo suruali alikuwa amevaa lini?
Hii suruali yake anaivaga siku za weekend. Hii buktai.
Kama chafu sana au?
Maana silikuwa kwenye zizi la ng'ombe. Ya kazini.
Na akivaa huwa anapata abiria sana hii au?
Ndio maana kwambia anaivaga weekend, yani weekend lazima wavunje.
Kwa majina naitwa Asia Abdalla. Mimi kama kijana, hili tukio nilivyolichukulia ni tukio baya sana kwa vijana. Vijana nataka niwashauri wajishughulishe, kuna kazi nyingi za kufanya. Unaona? Vijana wengi nimekuja kuangalia, yani wanajua wanapenda sana njia rahisi. Na hizo njia ni hazifai kabisa. Vijana wengi mimi napenda kuwashauri, kazi zipo za vijana, wana tatizo, wanabagua sana kazi. Ili tukio nilivyolisikia ni kwa sababu kijana alitaka kubaka kondoo, katumwa na mganga wa kienyeji. Umeona? Sasa kama nataka niwaeleze vijana, hakuna kwenye maisha hakuna njia rahisi hata siku moja. Kujituma ndo kutakutoa katika maisha. Lakini mganga, mtu hata asikudanganya kuwa mganga atakupa maisha. Unaona? Hii ni aibu sana kwa vijana.
Mimi naitwa Helen, natokea mtaa wa Magogo. Kwa kweli tumemwona kijana mmoja mdogo sana hapa kijiweni anatembea uchi. Tumemkuta kwenye boma ambayo hatukutegemea kama ukija tunaweza tukamkuta hapo. Na huyo kijana kwa jinsi anavyosema, mganga wake amemtuma achukue mate ya kondoo na manyoya ya kondoo ampelekee. Ni dereva toyo.
Wewe ulivyomuona alikuwa kwenye mazingira gani?
Alikuwa uchi wa mnyama. Alikuwa uchi wa mnyama na anakimbia. Na mimi nilishangaa, maana niliuliza huyu mtu mbona anakimbia hivi, ana shida gani? Na sijagi muona akiwa anakimbia hivyo. Ilikuwa saa 7 usiku.